Balls.
On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa. On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa.
Wanadhani ngoma poa eti ndio wajibambe, kumbe ndo kupatia msoto nuksi ni hame, kumbe bora kuflow hata kama mikababi, kuchanganya ma accent kama mimi mlami, na ukimesha flow kama day mimi ngware, piga marami boka kama fundi wa mawe kware. Ai, boss lady, ai, si usare, ayezi mpaka mtambu we na nini mkare. Nilikuwa na haraka so nikatoka jana, by the time uli notice ilikuwa already mchana. Sawi uko kwenye traffic, bumper to bumper, ati jam na kam, ati jam na kam. By the time ukifika itakuwa too late. Nilishajaza show from the front to the gate. A rapper, drama singer, I already sold your fate. If I was you, I would leave the game at this rate. Ha!
On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa. On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa.
I'm the man with the bro, uliza Sony. Madem na kulisha pembe then nawacha se uhoni. Wengine wako njaa mtaani, they still yawning. I'm a child soldier, so please stop conning. Haters, no strings attached. Wi-Fi, fans five fingers up, high-fi. Kimbelembele kwa hii place uski hi-fi. Why lie? I'm the real deal for now, goodbye.
I like to roll deep with the dead president, chilling in my wallet, kicking it resident, so I could get all the things I want. President, all my people living real good, yes, every day. A boss lady, personality eminent, brought up in the 254, represent, raise up with that Nairobi temperament. Cross me, it'll be to your detriment.
On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa. On and on till early morning. This is how we're rolling. Uptown, downtown calling. Vile inafaa.
Muthoni drama queen, Octopizzo number 9.
Baby.
Dilly, let go.
Nah, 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 I don't care about them. Matter of fact, these motherfuckers, I don't like them. They talking like they know it all, but know nothing. Tell them come shit at me, fuck it, I ain't ducking. I do my own damn thing, how I please, how I want it. Take your filthy love back, fuck it, I don't want it. And doing it for you when I can do it all for me. Counting all my money is where I need to be. You talk a whole lot, but you ain't saying nothing. Bunch of whole crap like you really saying something. Really should I care what these fuckers gotta say? And trying to make you love me, I'm just trying to be me. Tell them I'ma be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell them I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Tell them I'ma be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell them I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Nah, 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 fuck what they think. My daddy told me walk your way, do your own thing. But then this fake's trying to glossing up and soften me, telling me I need to nod for all the off of me. Hey, you can hate me or love me, I ain't gonna lose my breath. It's really not for you, I'm trying to show up to impress. And doing it for you when I can do it all for me. Counting all my money Where I need to be. Pow, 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 I turned your lights off. And if you're still around, you can go and jerk off.
254 Radio.
And trying to make you happy, keep a smile for myself. I'ma keep on pushing, I ain't asking for your help. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma do it as I wanna. Go and ask your mama. Say I lead the way. I ain't standing in no corner. Running my game, I ain't taking no shit. If you feel the same, go ahead and say it. Say I do it as I wanna. Go and ask your mama. Say I lead the way. I ain't standing in no corner. Running my game, I ain't taking no shit. If you feel the same, go ahead and say it. Stella gonna be a bad motherfucker, man. I'ma be as bad as I wanna be. Stella gotta be a bad motherfucker. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. I'ma be as bad as I wanna be. Tell 'em I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, I'ma be as bad as I wanna be. Yeah, bad as I wanna be. Bad as I wanna be. That's right. Bad as I wanna be. That's right. Bad as I wanna be. That's right. Yeah. That's right. Yeah. Bad. Bad as I wanna be.
Rock Beats.
Don't try to be the judge of my time. I'm trying hard to clear up my mind. It's not supposed to be. Will never ever be, so let me live my life. Wanna be the judge of my life, but what you don't know, it ain't right.
It ain't right.
So let me explain it.
Yeah.
Oh, let me explain it.
Before I lay my 16 bars, I think about the many seen stars. Some wish life and others wish cars, but I appreciate that I've come this far. It never used to be this easy. The best out of life comes when you least need it. Been defeated and learn before you start talking. Say something you at least mean. And I came back up when pushed to the edge, even when I knew that I was losing instead. Used to be fed the same nonsense that most are before they finally choose to be led. Hey yo, my mama taught me to be nice. My daddy made me rebellious. The drama taught me to be wise. The moments that matter most are the ones that I'm cherishing.
Don't try to be the judge of my time. I'm trying hard to clear up my mind. It's not supposed to be. Will never ever be, so let me live my life. Wanna be the judge of my life, but what you don't know, it ain't right. So let me explain it. Oh, let me explain it.
Hey yo, days come, days go. You face one, face more. Don't let the young sleep, wake sun, make dough. Hear pieces of life, taste some, make notes. 'Cause I'm upset of lines, up ahead of time. 'Cause I never really sleep on an unsettled mind. I'm trying to make way through this tough metal grind. 'Cause I'm one of my existence, but of better kind. I look straight up ahead on this road to success. I done made up a bed. I stay up and dread the days that I led the wrong ways, but I'm thankful that I came up a shred. I'm better than I feel. I'm stronger than I know. I'm glad that on the real I stayed longer than I showed. I let the rest to play on the nets. I don't pray to be better, I just pray for the best.
Don't try to be the judge of my time. I'm trying hard to clear up my mind. It's not supposed to be. Will never ever be, so let me live my life. Wanna be the judge of my life, but what you don't know, it ain't right. So let me explain it. Oh, let me explain it.
Nasimama uchi kwa kioo, nashangaa mbona bado hujakuwa. Nacheki manduthi hapa kwa window, ama leo nikuje nikutwe kwa bar. Nashindanga nikiwaza sana lately, kwanza tangu nikupate gate, I wonder vile we huwanga friendly, ni nani anakupa raha baby? Shida yako bado huwa madem, shida yako bado you never change, shida yako bado huwa madem, like I ain't in love, like we ain't in love. Tumia picha bila tisho, unasema bado we hujaipata. Nimekaa kwa giza sahi bila phone, ishafika saa 6 na hauko kwa kitanda, nashinda nikiwaza sana lately, kwanza tangu nikupate gate, I wonder vile we huwanga friendly, ni nani anakupa raha baby? Shida yako bado huwa madem, shida yako bado you never change, shida yako bado huwa madem, like I ain't in love, like we ain't in love. Unatafuta nini huko nje na mimi nakungoja hapa? Tunakuwanga wawili, unajifanya ni siri na watu washakutangaza. Shida yako bado huwa madem, shida yako bado you never change, shida yako bado huwa madem, like I ain't in love, like we ain't in love. Nasimama uchi kwa kioo, nashangaa mbona bado hujakuwa.
You got a smile I can't erase, and your voice lights up my face. You're driving me up and down. I'm scared what you're doing to me. I get a rush of my lot to love you. I get a high from just thinking about you. I'm on the edge. It's like you're breaking my heart in two. Now see you.
All right, all right, all right, ladies and ghetto men. Eh? Yeza watunguya zitakuwa vipi? Tuko live, tume arrive 254 radio ama www.twitch.com for those of you who wanna stream live. Mambo vipi? The boys are in the building. My name is Biko the Big CEO, just in case you didn't know.
Whoa, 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 whoa. And my good name is ABORN Mr. Sam Muthondu, and you already know kenye tutafanya here on Women Take Over Tuesday.
Yes, sir, manze, we are going to keep it real.
100%, 100%, 100, 100.
Kama kawa. This right here is the Quorum Show, the biggest, the baddest, and the guanes across East, Central, South Africa is done for Seychelles. Half of you already musha commit.
Yee. Yes, mamea wenye wametupatia ruhusa, we are coming for Seychelles.
Yes. Ah, kabisa kabisa.
Nilisikia Seychelles iko karibu na Madagascar. Eh, ati ni kaboat tu.
Hapo ndio tunataka kuenda. Ay, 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 kanu, inango hivyo.
The canoe, ni canoe, just a canoe, and then umefika Madagascar.
Manze, manze, it is good to be here each and every Tuesday. Of course, highlighting how wonderful, wonderful women and ladies doing amazing things right here in the 254.
Yeah.
Sindio, Women Power Tuesday.
Yeah.
Ay, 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 itakuwa amazing. We have so much lined up for you, so make sure you keep it locked.
Oh yes.
Tuko pale Instagram, the_quorum_show.
So,
So make sure you ask your questions, request your music. Of course, we are keeping it 100% Kenyan music. And in case you've just listened to the playlist since nimeanza, there's something in common.
Kuna kitu unajaribu kuachieve.
Kuna commonality. Sijui kama mumesikia.
What are you achieving?
I want to know if you guys are witty, if you guys are bright.
Eh? Uh-huh.
Muniambie by the hapo kwa comments. Sawa sawa.
What's common?
Tuko WhatsApp. Yes, tell me what is it with the playlist today?
Sawa sawa.
Kuna kakitu kame happen.
Despite kukuwa all female playlist.
Ah, wewe unapeana leakage.
Oh, kulikuwa na ilikuwa rahisi sana bana.
Neke. Wewe unafaa viboko.
Huyu mtu anapeana leakage, wala si leakage.
Nilikuwa nadhani ni deeper question bana.
Umepeana mwa Kenya. Ah, haina noma. Yes, of course we are keeping it ladies. Nitajaribu. By the way, nitajaribu.
Yeah.
Munisaidie ama vipi?
Watu wa request.
Yes. When we come back, we get to talk to our amazing guest. Atuambie yeye ni nani, what she does around here in the 254 and how she's helping us kama wa Kenya and across the world be better.
Yeah.
Ama vipi? Yes, sir, we're gonna go back into the music.
Yeah, unafaa kuchezea nini?
Kuna ka Sage nilikuwa nimewaguzia.
Ah.
Yes, 6 years ago Sage alifanya ngoma inaitwa Maskini.
Aha. Aha.
I'm gonna play that and then some more music coming your way. Alafu sasa tuingie ndikni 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 into today's conversation. So make sure you tell a friend to tell a friend to tell that other friend who has that friend who has not listened to that friend to go on.
Friend, eh? Uh-huh.
www.254.radio is the place to be. Ama vipi? The boys are here, manze.
Yeah.
Sage coming up. Keep it locked.
You got a smile I can't erase, and your voice lights up my face. You're driving me up and down. I'm scared what you're doing to me. I get a rush in my life to love you. I get a high from just thinking about you. I'm on the edge. It's like you're breaking my heart in two. Na sijui nitafanya nini. The way you're messing with my head, mimi masikini. Na sijui nitafanya nini. The way you're messing with my head, mimi masikini. Oh, oh, baby, I gave you every bit of my heart. And what you gonna do? You went and threw it away. I did it all for your love. Try my best to act real cool. Instead, I'm acting like a fool. What am I gonna do? I'm crazy for your love. The way I feel, I don't know who and what is real. The love that you give to me is a reality. It's like I'm high in the sky on a drug messed up. I'm waiting on a cure to this illness stuck on you. And I don't know what to do. Na sijui nitafanya nini. The way you're messing with my head, mimi masikini. Na sijui nitafanya nini. The way you're messing with my head, mimi masikini. Oh, oh, baby, I gave you every bit of my heart. And what you gonna do? You went and threw it away. I did it all for your love. Try my best to act real cool. Instead, I'm acting like a fool. What am I gonna do? I'm crazy for your love. Unavyofanana, kila saa tunavyokutana. You make my head go banana, ooh Lord. I'm crazy for your love. Unavyofanana, kila saa tunavyokutana. You make my head go banana, ooh Lord. I'm crazy for your love. What am I gonna do, baby? Your love. Crazy for your love. I gave you every bit of my heart. And what you gonna do? You went and threw it away. I did it all for your love. Try my best to act real cool. Instead, I'm acting like a fool. What am I gonna do? What am I gonna do, baby? I gave you every bit of my heart. And what you
Ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kawa saba na mabunduki na makofia kabilauri, bidhaa za kujijali tu hali mashauri. Sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni. Huyu kijana nafanya vipusa wa tauni, wavue mashati mapanti ni kama waoni, wenda wazimu na saa. Sikiza hii story vizuri jamaa, rap naifanyia chapa na mafans wanaonipenda jamaa. Sasa ukinichukia siwezi jali hata. Kawe ni MC, stick to the wax. Unafaa kuweza kutumia hip hop na other tracks. Sikuchukia wadhiju wanatawala industry, na we bado uko chini. Kabla jina yako igrow, jipe miaka kaa 8. Kalazman kutukane ndo ujulikane. Hip hop ni culture ya love, usisahau. Pole kukwambia sikuchukii na kudharau.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nasikia kuna MCs fulani wametutusi, ati ma lyrics zetu mazeni za upuzi, na heri sisi hao wamejana virusi, kumangana kila mahali kama mambuzi. Na ningekimya ningenyamaza singejali, ni venye rap John ilianza uchangani, ukalimani ukaliani uhali gani MC, lango la kuroga ni kupata mali, matamshi yachanganya kama lugha ya Punjabi, kukubaliwa na wanati hata na mababi. We wacha kujidu mzee hatari, kusema na mimi nasema, lakini tu ni safari. Tuendelee ama tusiendelee? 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 Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
Nina traki, nina mistari Swahili jangili, mkono wa kushoto ni Mike Mbota na bangili, tema na mimi kauna rhymes kami ambili, kasi vyo risasi kwa shingo, macho na akili. Lakini kabla nijaze nafasi ya pili, lazima nirudishe matusi za hama kafiri. Barabara na gari na watamkiwa chakari, kazi ni usafiri, nasi ma MC machachari. Kabla single yako ipite yangu kwa chati, geuza jina, geuza flow, geuza trouser na shati, na bado kitoboa kuniguza ni bahati, naroga na Kihindi tena Kigujarati. Yeah, zaga blow, zigizao zigizao, kutema na mimi lazima utupe mbao. Ule jamaa mlidharau sana, speed ka bunduki, chiki plow, chiki chiki plow plow.
Hatucheki na wadhi.
Mafans wetu wamesema ndio au sio? Au sio?
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
I think about you, but you never ever notice. We might be better, but you're probably okay.
Hey, I'm here again, falling in love again. Hey, I'm here again, falling in love again. Hatutasengenya na kudanganya forever. Hatutapigana na kuumizana na forever. Hatutasengenya na kudanganya na forever. Hatutapigana na kuumizana again.
I drew this For you, but you'll never ever see it. I made a promise it would never ever show. I wrote this song, but you'll never ever hear it. We could be better, but you're probably okay.
Hey, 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 I'm here again, falling in love again. Hey, hey, I'm here again, falling in love again. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana na forever. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana again.
I've had this feeling I could never ever tell you. I might be wrong, but you'd rather be my friend. Maybe in future lives we'll meet and be together. We'll make a promise that we're gonna be okay.
Hey, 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 I'm here again, falling in love again. Hey, hey, I'm here again, falling in love again. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana na forever. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana again. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana na forever. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana again. Hey, hey, I'm here again, falling in love again. Hey, hey, I'm here again, falling in love again. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana na forever. Hatutasengenya na kudanganyana forever. Hatutapigana na kuumizana again.
Yes I, yes I, yes I. Umesikia uongo za Just a Band. Ati hatutasengenyana, hatutadanganyana.
We refuse.
That is a lie.
We refuse. We refuse the works of the devil.
Those sweet nothings that you tell each other. Ay, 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 ay.
Hizo tunakataa zote.
Yes, in case you're just joining us, this right here is the biggest, the baddest, and the Guana show across East Central. South Africa is done for. Seychelles, hapo ndio tuko. This is the Quorum Show. You are hanging out with the boys. Biko the Big CEO is my name.
And my good name is ABORN Mr. Sammy Muthondu each and every day. Na leo tuta keep it real on Women Power Wednesday.
Kabisa, speaking of women power, we have an amazing co-host with us today.
Yes.
Sawa sawa. And as usual, co-host haezi pigwa intro. Co-host anajipiga intro. So we're going to find out who we are hosting the show with. Atuambie jina yake, ametoka pande gani, and what she's doing right here on the Quorum Show. Ama vipi?
Yes.
All right, all right.
Sawa, sawa.
Hi.
Hi, hi, Biko.
Sasa, I'm doing great, manze.
And hi, Sammy.
Hi. How are you feeling?
Ah, I'm good.
Karibu to 254 Radio.
Asante sana kwa wasikilizaji. Kwa jina, my name is Esther Waikuru.
Waikuru.
Yes, I'm from BuildHer. I'm representing an organization called BuildHer. Build Her are two names in one. That is build, kujenga, her, mwanamke. So kwa jina moja ni BuildHer.
Mwanajenga mwanamke.
Ehe.
Mnajenga mwanamke in Swahili that is sasa.
Yeah. I mean.
Sa niko hapa kujenga mama na wakilisha wa mama.
Nice.
Na BuildHer ni shirika ambalo lafunza wanawake kupata ujuzi wa ujenzi. Kwa sasa what we are training the women in is carpentry and joinery.
Hiyo ni useremala.
We.
Oh, joinery ni seremala.
Ehe.
Ala,
Joinery. So unasikia ni
Aya, kwa Bible
carpentry.
kujoin join.
aliandika carpentry.
Carpentry.
Hapo sawa.
Ushaona mwanamke carpenter?
Z.
Kidogo sijaona.
Haya, njoo njoo kwetu.
Sijaona hata kwa movie, sijaona bado.
Hata movie bana.
Ujaona?
Manze, sijaona bado.
Haya. Hiyo ni sasa tuko nayo.
So you're teaching them carpentry and joinery, what else?
Painting.
Painting and decorating.
Yeah. Okay.
Na ya mwisho ni tiling, lakini tunaendelea polepole tukiongeza tracks zingine.
Mkiongeza bado vitu mtawafunza.
Wow.
Yes.
Wow.
Mnafunza wanawake mjengo.
Yes, tunafunza wanawake mjengo kwa sababu hiyo idea ilizaliwa na our two co-founders ambao wote ni wa architect. Wana deal maneno ya ujenzi pia.
Ujenzi na
Wame interact katika hii sekta, wakaona wanawake wengi wale wanakujaga katika ujenzi ni wale wanakujaga mtaa, kwa site, wanaambiwa unaweza fanya kazi gani? Naweza mwagilia maji tu, na kuchota maji na kuleta mchanga, kufagia.
Ya kuchota maji, kufagia fagia.
Na lunch atoke mbele.
Yeah, alafu lakini pole pole anakuwa introduced.
Wekea watu lunch.
Lakini kazi ya mjengo kama vile tunavyojua inaendaga inaisha, jumba linaisha kujengwa.
Yeah. True.
Lakini huyo mwanamke amepata ujenzi, lakini ni nani ataamini kwamba nilipata skill?
Kona skill.
Au wakurugenzi wawili ambao mmoja anaitwa, ambaye ni CEO, anaitwa Tatu Gatere.
Yeah. Tatu Gatere.
Tatu Gatere, big up
Yes,
Big up
yourself.
yes, Tatu, big up.
yourself, Tatu.
Na James Misha.
Yeah.
So hao wawili walikaa chini wakaanzisha idea ya Buildher.
Wow.
Okay.
Buildher, hiyo idea ilianzishwa mnamo wa mwaka 2018, 2018.
2018.
2018.
Yes, lakini yenyewe kufungua milango kwa darasa ilianza 2019 wakati wa Women's Day. So kutoka wakati wa 2019 mpaka sasa tunachapa kazi katika masomo, katika field na hawa wanawake wetu.
Wow. How is the response when it comes to the women that you're training?
Wow.
Huh?
Wana feel aje about your training?
Oh,
Ama actually before you Pole, before you answer that, I'm going to turudi tu nyuma kidogo.
yes. Yes.
How did you approach these women? Unaambia, a lady out there akona nails, akona, I can help you, unaweza kufunza kufanya mjengo, tiling. Uko unaekea watu floor na umake dough. Walikuwa wana receive aje such?
Wacha niwaambie Biko na Sami, kuchange mindset na wasikilizaji pia, kuchange mindset ya binadamu ati unaweza fanya kile kingine ina take a lot of time.
Yes. Kitu. True.
So unapata yetu, program yetu ni very unique. We work very closely na community based organizations. Hizi ni vikundi ambazo ziko katika mitaani.
Okay.
Ukienda Mathare tunafanya na vikundi fulani ambazo zina identify mwanamke. Ukienda Korogocho vile vile katika mitaa yetu ya Nairobi.
Wow.
So inabidi tunaenda huko chini tuna sensitize. Kuna maswali mengi. Sasa mimi nitafanya kazi aje ya mjei? Mikono yangu si nitakuwa sugu, nitaanza kuwa na
Yeah.
Utapata maso.
mazigwembe, muscles. You see?
My
Yeah.
So ilibidi tushikane na viongozi katika mitaani na kushikana na hawa vikundi.
bruises.
Tunaenda wanatueleza, kuja leo tuko pahali fulani, tuende tuongeleshe watu. So wa kwanza walikuwa hesitant.
Yeah.
Wa kwanza kwa sababu period yenyewe ya kutrain ni 1 year, a whole year, lakini tumeidivide kwa mara tatu.
A whole year.
Kwa sababu kumbuka huyu ni mama, ambapo si kusema huyu mama lazima akuwe zaidi ya miaka 18. So this lady is 18 and over. The reason being, after this, the lady is supposed to work.
Yes.
And according to labor laws, you have to be over 18 and
8.
You can't be a minor and yeah, and aha.
have a valid, yes, registration. So this woman, probably this woman is a mother, is a wife, and lives also probably with the family. So you need to engage also the family or the support system to understand.
Kabisa.
So the training is 12 months divided into 3 blocks.
12 months. Okay.
So hii training imegawanywa mara tatu. Ya kwanza, ya block ya kwanza ambayo ni miezi 4.
Katam.
Yes, ni katam. Sasa tunaita cohort sisi.
Oh.
So kama sasa kuna wale watu wana register.
Wanakuja kushow interest katika BuildHer, wanasema mimi nataka kusomea kitu fulani. So ukija kule una register. Kwa sasa tumeintroduce 2000, una register, alafu utakuja interview. Kumbuka it's very competitive.
Yeah.
Tulipoanza sisi wenyewe ndo tulikuwa tunasaidia watu.
Mnaambia watu ingieni tafadhali, woi, simkuje msome.
Tunawatafuta. Yes. Yes. Yeah. Lakini sasa watu wanajileta.
Wanafaitia for the spaces.
Saizi msha at least mmejulikana kenye mnafanya na inasaidia and people now want to be part of it.
Yes. Everybody kwanza mtaani wanakuja, tafadhali nataka niingie, lakini tunawaambia ndio tunakukubalisha, lakini kuja alafu tueleze. Ile interview ni kama kuongea, tueleze ni nini unataka, umepanga aje, interest iko wapi, umepanga aje na maisha yako.
Ujue interest iko wapi.
So katika ile interview ndiposa tutakuchukua. Ukiingia miezi ile 4 ni intense, ni crash, ni kama crash program.
Okay.
Wacheni niwaambie wasikilizaji na wanawake wale mko hapo nje mmejiset. Hii program, unlike the other programs, ile utaenda shule miaka 2, yetu unaenda miezi 4 ambayo ni crash program. Reason being, wewe una mtoto, una bwana,
Responsibilities.
responsibility. So tumeconsider hiyo kutoka asubuhi mpaka jioni, Monday to Friday uko pale BuildHer. So badala ya kwenda miaka 2, tumeicrash to 4 months.
Utaenda one.
Alafu bado hiyo miezi 4, ndani ya miezi 4 weekend ile kitu umesoma class, after 2 months unaenda unaipractice.
Weekend unaenda internship.
Unaenda ni ka internship.
Okay.
Very good, umeita internship.
Wow.
Sa mwanamke ukiwa pale umekaa pale mtaani, shika hii, utaenda internship.
Okay.
Na bahati ya internship, imagine uko shule na unalipwa saa zingine.
Na unalipwa.
Kumbuka hii unasoma, utaenda shule utarudi back. Nilienda nikaenda site nikaambiwa nifanye kitu fulani kwa tiling, kwa painting, kwa carpentry, ni nini nafaa kufanya? Mwalimu yuko pale kukuguide.
Wow.
So after 4 months unaingia block ya pili ambayo ni 4 months. Hii ni ambayo ni purely placement. Unafaa kufanya kazi ambapo unalipwa na unasoma.
Na bado unasoma.
Hiyo ni ya pili, ni cohort ya pili.
Hii ni block ya yes, si cohort ya pili, bado uko cohort ile mulianza pamoja, lakini ndani ya miezi 12, kumbuka hiyo 12 nimedivide mara tatu.
Nimedivide in 3.
Block ya kwanza ilikuwa crash program ambayo iko BuildHer pale Babadogo Road.
So uko term 2 sasa.
Block ya pili ni ambayo unaenda placement. Placement ni mahali unapolipwa lakini unaendelea kusoma.
Kusoma.
Tuko na wenzetu ambao wanakuja field kukuangalia. So unapata hii sababu ya kuweka hivyo ni kwa sababu tulisoma katika market. Tunasomaga, tunafanyaga research all over the world. What will make a woman want to do this? The woman will want to get something. Labda she's a single mother.
Yeah.
Sure.
At the end of the day anaendelea kusoma na analipa rent, anaendelea kusoma, analipia watoto shule.
Anako earn. Ana gain skill.
So hiyo ndo uniqueness moja pia kati ya zile zingine katika BuildHer program.
Wow. Wow.
Okay.
Block ya tatu ndipo tunaita alumni stage.
Hey, ushakuwa alumni uko kwa shule.
Sasa umeiva manze.
Umekuwa ukipiga tizi. Eh?
Hey.
Saizi hata una pull up mjei, ukienda mjei na kari yako.
Umeiva hapa.
Umekuwa ukilipwa.
Hata hapa tuko na wale wamesha upgrade, wamekuwa supervisor.
Ona. Ona, sikia.
Unaona, after 4 months, after hii imefika 8 months, umepata mtu ameshaanza kuwa supervisor.
Eh? Eh. 'Cause pia inalingana na your quickness to learn.
Yes. Vile uko quick to learn. So hii katika miezi ya 4, block ya 4, sasa sisi tunakusupport. Labda unasema mi nishaanza kuwa supervisor, nataka kujua jinsi ya kuhandle watu majunia wangu, nataka kujua kuanzisha biashara yangu.
Okay.
Wow.
Sasa sisi tunamsupport na hizo services. Sasa unakuwa katika alumni stage.
Wow. Wow, umesikia your breakdown right from just being unskilled, jobless, formless. Umekuja umepata form, umepata skills, umepata kazi, all of a sudden unaemploy watu.
Unaanza kulipwa.
Isn't that beautiful, Watunguyas? Isn't that amazing?
Amazing, amazing. Yeah.
Esther is doing an amazing job and BuildHer. Congratulations, Manze, for helping out.
Out.
Some of the things that I want to know, Umesema hii kitu ina take 12 months for it to complete.
Yes. Yes.
Na some of the requirements is you have to be 18.
Yes.
Are there any other requirements for you to join currently?
Currently is commitment. Commitment. Kujituma manzi.
You have to be available.
You have to be available for the 12
Kuwa available.
How long do the classes run for?
months.
Class inaanza saa 2, ukue kwa class, na kuna break hapo around saa 4, lunch of course, alafu mnatoka 5. Kumbuka hizi skills, the uniqueness of this skill, tunakufundisha ndio hizo technical skills, lakini pia tuko na another training ambayo ina support hiyo technical, ambayo tunaita holistic employability wellness skills, ambayo kwa kawaida watu wengine wanaita
Wait, able come back again. Holistic empower.
Pull up.
aya,
Hey.
Employability.
H for holistic. The woman, the whole of woman. We look at her.
You get to understand you as a woman.
Yeah, you as a woman. Watu wengine wamepita through a lot of trauma.
Yeah.
True.
Wewe umeolewa, unafaa kuongea na bwana wako. Bwana mwingine anakuuliza ati unaenda kufanya mjengo, na mimi sifanyi mjengo.
Aje.
Imagine bwana, wewe msikilizaji uko hapo, bibi yako anafanya mjengo na wewe ufanyi.
Mjengo, unafanya kazi soft soft ya ofisi ya kukunja papers.
Na imagine.
So tunafaa tunaongea, hiyo inaingilia pia maneno ya communication.
Hey.
Yeah.
So hiyo ni H ya kwanza, employability.
Employability.
E ambayo ni ukiwa kazini, ni skills gani unahitaji ndipo hata uraise kwa ngazi katika ile kazi, ndo uweze hata kuwa employer, I mean employer of
Katika ile employment.
Employer.
course, and
Yeah.
Employee.
also a supervisor. Pia hiyo inaingiana na makaratasi zako, profile yako unaweka aje, teamwork yako iko aje, communication yako na, wakati umekasirika, wakati uko na raha, unafaa kuji express aje, kama ni mavazi unafaa kuwa nayo aje.
Yeah.
Hiyo ndio ya pili, employability. Tukiingia na maneno ya wellness, W. Wellness inahusika na yoga. Imagine wewe mentality yako unafaa kuwa uko serene, yani akili yako.
We? Wow. 100%.
So tuko na training ya yoga,
Yeah, mental health.
tuko na pia mental health. Those are two different trade.
Yeah. Yeah.
Mental health, kwa sababu manze hawa ni wanawake wetu, wengine wamepitia mashida nyingi.
Na wamepitia.
Wamepitia, true.
Actually hata vile uliniuliza nini jambo lingine lile wanafaa kuangalia ndo waingie, at least uwe umejua kuandika na kusoma na uwe na umefika 8 kwenda mbele.
Literacy skills tu kidogo.
Yeah, literacy skills, kwa sababu unapata hawa ni wanawake labda hakuendelea ku form 1 2, kwa sababu yeye alifika 8 kwa sababu labda yeye ndo alikuwaga mtaani, yeye ndo madhe ana hustle, buda ana hustle, hakuna pesa ya kumpeleka nini seko.
Alifika 8.
Saa wewe ndo umekuwa ni kama mama wa pili, wewe ndo unafanya job kwa hao, labda mashida zilifanya ukaolewa, so tunakupatia hiyo opportunity.
Yeah.
So hapo ndo unapata mental health. Watu wengine wamepitia through a lot. Mental health, tuko na mental health coach in house, tuko na nutrition trainer pia ni in house.
Wow.
Kumbuka hii ni kazi ya mjengo, eh?
Wow.
Haujaizoea.
Kwanza hapo kwa nutritionist, very, very correct.
Hapo. 'Cause unajua mi vile nilimaliza high school nikasema wacha nifanye mjengo hata mi nipate pesa ya kuenda F2.
Siku moja, ulienda siku moja. Ulisurvive.
Mimi nilikuwa natafuta pesa ya kuenda F2 hata si
F mbao.
Sasa nikaenda mjengo wa Kianani.
Day one.
Day one, saa ya lunch ikafika, nikavumilia tu, nilimaliza, nilikula hapo kachapo na mandondo kidogo
Ulimaliza.
Ala.
tu. Lakini jioni vile nililipwa, hiyo hiyo mali nilibuy chapo mandondo, nikarudi hapo. Nikilipa bill, nikamwambia hebu niweke ingine. Hebu niweke ingine na I think nilimaliza pesa yangu juu we ile kazi si mchezo bana.
See, it's no joke bana. Hey, alafu unakula chapo madondo wewe hapo ulianguka hesabu.
Hiyo ndio ilikuwa kwa kibandaski.
Hapo ulianguka hesabu.
Hiyo ndio ilikuwa karibu.
Hiyo ndio ilikuwa iko hapo. But it's nice to know that you're training these ladies and women to know what to eat kwa
Hey, hey.
Yes.
sababu ya ile kazi unafanya.
Yes.
Because most of us don't realize that when you spend so much energy working, you also need to replace it. Na Energy ni chakula bana. You need some food and you also need to be mentally ready to actually do that job. Ndio kutoka saa 2 hadi 5 wewe ukinua mambo upeleke mawe za namba 9 huko juu.
Manze, si utafail. Si utafail.
It is crazy.
Where
It is crazy. So you really have to train these women on that.
It's true. We really have to.
na nutritionist anafanya nini? Ana
Anakujaga huko, tuko na yeye, ana train hawa wanawake. It's a school.
What to eat, what to
What to eat and kulingana na ile pesa wako nayo.
proportions,
Unajua hatuwezi kakwambia enda ukule chakula fulani na mfuko wako haukukubalishi,
Kula fruits.
Haikuruhusu.
lakini anakupatia kulingana na ile unahitaji. You need to do kukuwa na wewe mwenyewe food security back at home. Kumbuka mi ni mzazi, niko na mtoto.
True.
Mtoto nikimwacha home ana manga nini?
Na usiende kibandaski alafu usahau umeacha msee home ukule pesa yote.
Kama ako daycare.
Yeah, it makes sense.
Alafu so vitu kama hizo anawa train.
So,
So the last S was skills. No wonder tunaita HEWS.
Skill.
So holistic employability wellness skills.
Skills.
Oh.
Lakini watu wengine wanaita life skills, lakini yetu kwa sababu tumeongeza kulingana na market demand, ndo tumeongeza hizo training.
Oh, skills.
Wow.
Under skills, what happens under skills?
Sa under skills ndo unapata tuko na hizo za technical zinaingia, na pia kuna skills kama hizo za kuandika barua when they are looking for
Oh.
For work.
work. Kuna skills za kuangalia, tunawafunza maneno ya social media, Vile wanaweza kujimarket hapo kwa platform.
Market. Nakujibrand.
Mtu ajenge at least profile yake, vitu kama
Yeah, yes.
Najibrand.
Yeah.
LinkedIn and such.
Wow.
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 Wow, you guys have actually thought about this in depth kwa sababu it is naona mmecover everything.
Everything. True.
Everything is covered. But here's what I want to know now. When it comes to now getting the job, you've trained these ladies, the skills they have it, their mindset, they are ready to now go out there. But when you look out huku nje, especially in our neighborhoods, huku mtaani mtaani, the MJEs that happen are usually not regulated. Unajua hakuna mtu wa safety hapo kwa mjei, hakuna mtu wa ku make sure that
Nutrition iko sawa.
umekula. Unajua there's no one actually looking out for you. These guys are just looking out for hii kazi ifanyike.
Hakuna sure.
So when it comes to you now going out there and looking for jobs for these ladies, which are these companies or who are you working with? Who are employing these ladies?
Partners. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu most people out there when you wanajenga, they are just doing it unregulated. Unajua?
True.
So how are you making sure that they're not in an environment that is not even safe and conducive for them?
Okay. Okay. That's a very good question because in Hughes, that is one of the topics that we cover.
Okay.
Health and safety, that is paramount for us.
Yeah.
And also safeguarding. That's very key for us. So when they are at BuildHer, those are the things that we tell them to look out for.
Okay.
So when we started, we were looking for their placements. This is that tunawatafutia job. But as time went, after COVID or during COVID, tuka realize job si vile mob.
Yeah.
So sisi company zile tungetaka kuwapeleka, pia unapata wanataka staff, yeah, wanataka staff lean.
Wako na jobs kidogo, wana undercut.
Yes. So what we advise them is to go look for their own self-placement.
Okay.
So that is for their own. But now for us as an institution, because that is a very key thing, because it comes also to policy issues, we work very closely with government institutions.
Yeah. Okay.
The government institutions are like NCA. We work with also the State Department of Housing and Development.
Okay.
So there are issues that we've tried to raise, like example is choo wanatumia wote. Kumbuka mimi ni mwanamke na tuko kwa site watu 20 na wanawake labda ni wawili na nataka kutumia choo. So unapata one, That's just an example. Hizo ndo vitu tuna try ku raise kwa gava, at least in their policies waweze ku enhance other companies wa include.
Pia zina
And then for vitu kama safety, we are trying also, we are in negotiation with the government to make sure that it's there, but kamba ikazwe, because kama ni building code, kama ni building inajengwa, things to be followed. Kama whatever the stages that are needed, the engineers, the architects, they need to follow that. So we don't work in isolation. We work also with the government.
Yeah, and that's very important, especially Kanairo, where I don't know, people like wase ushaona wale watu wanauliza, "What is the rule? Ah, okay, now let's break it."
Yes, a shortcut.
It's yeah, people try and find out what the rule is so that they can actually just know how to maneuver around it.
Yeah, actually, let me. Yeah, kuna are there labor laws zenye ziko already established, zenye ziko zinajaribu kuprotect maybe the women in this kind of jobs? Kuna kwanga na laws?
What I can say, kuna labor laws.
Kuna labor laws.
They are there.
Shida ni
Shida ni kui practice. Mi ningetaka tu kuambia manzee wale watu wanasimamia hizo mjengo zinatudhuru, Zinatudhuru wanawake na pia wanaume. Unapata mtu yuko site ameenda kutafutia mtu familia yake. Jioni unapigiwa, masaa zingine unapigiwa, kuja uwe ucheki mtu wako ameangukiwa na nyumba. That's not good.
Wow.
Wow.
Tafadhali tukumbuke huyu ni binadamu. Amekuja kusafa, amekuja kutafutia familia yake.
True.
Ni bibi ya mtu, ni bwana ya mtu, ni mtoto wa mtu. It affects the community. So consider when you're doing the construction, please don't do shortcuts ati kukata material. Tafadhali supervisor, tuna appreciate wanachukua watu wanawaandika, lakini tafadhali ukiwa pale site, tafadhali uhai wa binadamu ni wa maana sana.
Paramount.
Yes.
Kweli.
Yeah.
Wow.
Wow, it's amazing, manze. And just thinking about the environment ya mjengo, and having a lady there already, kuna vitu mob, as you've mentioned, the washrooms, because generally mjei is considered a man's world.
A man thing. True.
It is mainly ni kutoka tu kitambo. So changing that culture, najua imewasumbua. Try and change that culture.
The mentality.
But so far, how many would you say are out there? If you can be able to give a...
Yes.
Approximate.
Yes, an approximate number since we started 2019 up to date, we have over 350 artisans out in the field.
Wow.
Wow.
Yes.
Wow.
And what I want to also point out is hao wanawake wengi unapata ni wale walikuwa mtaani wanafanya kazi ya kufua ama kuosha sufuria na vyombo.
Yeah.
Si kazi mbaya hiyo. Ningetaka kusema si kazi mbaya, lakini kutaka kujiendeleza kipesa na kimawazo, hii kazi ya ujenzi ni nzuri sana kwa sababu uko shule na unaanza kupata fedha.
Sure.
No, imagine.
Imagine. Alafu uko kazi, uko hapa umeanza kupata ujuzi ambao unaweza tumia hapa Kenya, unaweza tumia hata nje ya nchi. Kwa sababu sasa uko na skill yako, uko na say. Kumbuka hapa ni pahali unaweza toka kutoka Monday mpaka Friday uko na pesa.
Yeah.
Labda kuosha nguo unalipagwa basin 300 ama 150.
150. Economy ni mbaya.
Ama kuosha vyombo 50 bob ama so.
Imagine.
Na labda leo nitapata, kesho sitapata, nitapata next week. Kumbuka hii ni ujenzi. Nitapata, nitaenda, hata kama nitamiss ni one day ama one week. Lakini tukishikana, tuseme tumetoka base fulani, si tumepitia through training, leo tunaamshana manze, twende tutafute job Muthaiga, tutafute. Unajua si lazima ikue hapa karibu, hata mbali.
Ni kweli.
Yeah.
Bora uko na certificate. Kumbuka baada ya hii training yetu, baada
Mnapeana certificate.
Wow.
nilisahau kusema, wakati uko umemaliza 12 months unakalia exam ambayo inaidhinishwa na serikali ambayo ni NITA. NITA ni National Industrial Training Authority. So it's a government body that That issues Yes, it certifies the certificate where after you sit for the certificate, you get a grade 3 certificate.
Okay. Certifies this skills.
Wow.
And then our trainees are lucky because we are working closely with NCA. Once you pass, you are issued. There are some procedures you take, and then you are issued an NCA certificate. That is National Construction Authority certificate. So wewe mwanamke uko hapo mtaani, kuja mjengo, kuja BuildHer, kuja usome, enda any training institution ambazo zinafunza maneno ya construction.
Wow.
Tunataka mjue pia wewe ambaye umekaa hapo home, wewe ambaye umekaa uko pahali kwa gari labda, tafadhali ambia dadako, kakako, dadako, shangazi yako, mtoto wako, this is an opportunity.
Sure.
BuildHer. Do you have a website?
Yes, we have. Yes, they can just Google buildher.org.
Buildher.org.
Buildher.org. Make sure you go ahead and check it out. This is for the ladies, the women, my girl them. Sawa sawa. Make sure you go ahead and check it out to better yourself.
Sure.
Of course, on the Quorum Show, we are keeping it women power. Nimesahau kajina. There was something else nilikuwa nataka kusema.
Tuesday.
Nikapotea tu.
Tuesday.
Nazeeka. It's okay.
Yeah. Yeah.
It is okay. Esther is enlightening us in regards to empowering women. And anatuambia BuildHer is here to actually change lives. And it has actually done that. More than 300 and you've said 50
50 artisans.
50 women, 50.
women already out there, in the market, getting their jobs, bettering their life.
Yes.
So what are you actually waiting for? Any questions that you have for Esther, they are welcome. And pale Instagram, the_quorum_show. Ask your questions. Pale WhatsApp, same thing. Facebook. We're going to be reading your comments in a few. But for now, I want to put Esther kwa spot kidogo.
Hey, umeamua ile kitu.
Nimeamua tu.
Wewe, na break, hata tuendi break moja.
Wow, yeah, tupeleke break haki.
Hey. Hey.
Amejitetea, amejitetea. Ni sawa. We're going to go on break and then when we come back, niku postpone to for a few minutes. Eh? Lakini haina noma.
You'll be on the spot.
Yeah, that's okay.
Yeah, so WillyPaul and Nandy did a song. And they so unajua wanafanyanga muziki. So they did a song together 11 days ago, uploaded it. Inaitwa Bembeleza. Yes, so that's what I'm going to go. It's going to take us for a short break to give you guys the time to make sure that you have your questions ready.
Right.
Sawa sawa. When we come back, we will also get to just know more about BuildHer. Yes, sir, man. So keep it www.254.radio. The Quorum Boys are here. Women Power Tuesday. Tutatafuta a better name. Maybe Esther utatusaidia.
Where?
Hapo tutasaidiana.
We are looking for a better name kwa sababu hiyo hata haina ka
Yeah.
Haina rhyme.
jingle, haina.
Rhyme.
All right.
Kimamba on the beats.
Poze.
Wanasema utakuja nikimbia, utaniacha. Wanasema utakuja nitesa, moyo utavuruga.
Wanasema utakuja nikimbia, utaniacha. Wanasema utakuja nitesa, moyo utavuruga. Hey, hey, hey.
I wish ungejua unavyonipenda nami navyokupenda, tunavyopembelezana. Itabidi wa come slowly, wajiane tukipigana mate, hapa tu ni mapenzi ya dhati.
Oh, yeah.
Baby njoo nikubembeleze.
Baby njoo nibembeleze, nibembele. Baby
Njoo nibembeleze, nibembele.
Baby njoo nibembeleze, nibembele. Baby njoo nibembeleze, nibembele.
Njoo nibembeleze, nibembele. Baby njoo nibembeleze, nibembele. Hey. Sijawahi kuona a man so good, a man so sweet, a man so perfect. Sijawahi kuona a man so good, a man so sweet, a man so perfect. Na nikiugua ni wewe ndiye daktari wa moyo wangu baba.
Kila unaponishika kama nimepigwa na umeme, Kila unapoondoka yangu dunia inasimama. Mapenzi yako yamenipa amani, kwa mapenzi yako sihitaji tamani. Bibi wengine hata sitamani. Basi my love njoo nikubembeleze.
Baby njoo nibembeleze, nibembele. Baby njoo nibembeleze, nibembele.
Baby njoo nibembeleze, nibembele. Baby njoo nibembeleze, nibembele.
Njoo nibembeleze, nibembele. Baby njoo nibembeleze, nibembele. Hey.
Hey, hey, hey. A main switch production.
Yeah.
Mapenzi ni bahari lisilo na mwisho. Mapenzi ni moto kwa roho na haichomi.
Yeah. Nimempenda msichana, yeah, wa kisonko, yeah. Mi humwona kwenye ndoto usiku nikiwa ghetto, yeah. Ye huishi Runda, yeah. Kwetu ni Dandora, yeah. Kuna rusho makombora na kumeja wakora, yeah.
Lakini je, anakupenda? Najua we unampenda. Basi nenda pole pole, siku moja utampata.
Penzi wangu never leave me.
Tende mama, usipende mwingine. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Sura yako mzuri mama, na tabasamu lako maua, wewe sura yako mzuri mama, na tabasamu lako maua, wewe.
Itabidi nikulinde, nikutunze mama, usikose lolote, pete nayo nikuvishe, nikuoe mama, usiende popote. Juu moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi, itabidi nikumari. Moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi, itabidi nikumari. Ile sura yako mzuri mama, yeah. Na tabasamu lako maua, yeah. Oh. Na figa yako kama ya chupa, baby, yeah. Na sura yako mzuri mama, yeah. Piga dance kidogo, piga dance kidogo, dance kidogo.
Dance kidogo. Aha, na sura yako mzuri mama.
Kuna watu wamedance.
Mzuri mama. Watu wameshoma mbisha.
Na mguu zako mbili za left.
Naamua ni move mabega, mabega imekataa, imegoma.
Amekwama.
Biko umedansi.
Esther may represent, I'm telling you.
Hey. Hey.
Ay, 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 hapo sawa, hapo sawa. Of course, as we always do it each and every Tuesday, empowering the women right here in the 254.
Yeah.
This right here is the Quorum Show. We are keeping it 100% Kenyan. Mumeona Esther akibanjuka.
Bana, watu wameona, watu wa live stream wameona mambo.
Kujaribu.
Yeah, watu wa Buildher wanafaa wakuje hapo tuone ni kama wanaweza dance bana.
Ni kama wanafunza kudance mpaka huko.
Ni kama mnafunzana kudance. Mnakuja kwa show alafu mnatuaibisha. What is this?
Hapana.
What is this?
Kujaribu ni kujaribu ni kujaribu.
Yes, we are talking about Buildher, the only organization in the world, by the way, that I've ever heard of that is training women in particular in regards to construction, mjei, yani tiling, carpentry and joinery, Buddha, so much that these people are doing for the women right here in Kenya, including skills to do with their mental health, holistic activities za kujijua.
Technical courses. Yeah. Mpaka yoga.
Mtu wangu, na si yogurt, ni yoga.
Yoga.
Sawa sawa.
Yoga na physical exercise, misuli iongezwe.
Na physical exercise.
Yes, manze.
By the way, ikuwe realigned. Juu watu wa mjengo naonanga mtu after amefanya mjengo wiki moja ameinama hii side kidogo.
Tembeanga but Liembu, ukiona mtu anatembea ameinama hivi side moja, huo ni chopi.
Ala.
Ni uzito ya akili iko side moja. That is a professor right there.
What? Yeah.
Watunguya, as we're talking about Buildher, sawa sawa.
Yes.
And while we were on the music break, Esther was telling me about the activities that they actually have, during these training sessions and the placements. And I want to know more about that. So we're going to go right ahead and talk about it, Manze.
Yeah.
Tuambie, what are these activities and how do they help these ladies that are training?
Okay. Thanks, Biko, and thanks, Sami. So to support the training program, we also have other activities. So to start off, during the 4 months, remember the 4 months that I talked about?
Yeah.
We have an activity that is very, very key for BuildHer, that we call it BuildHer Family Day. This is where we invite the social network of that trainee.
Okay.
So nikiongea kuhusu social network, namaanisha mtu yule anayekusupport wakati unapowacha mtoto wako home, ni nani unaachiaga?
Unaachiaga nani?
Wakati unapokuja kuna mtu anakusupport fair, ni nani huyu anakusupportigi? Labda ni babako, labda ni mamako, labda ni bwanako.
Yeah.
So kumbuka hii ni training ambayo ni very unique, ambayo ni ya kwanza Kenya. So kuchange mindset, unaweza pata saa za kwanza mwanamume yuko resistance, bibi yangu anafanyaje kazi ya mjengo? Ama mzazi anajua kazi ya mjengo ni kazi ya kudunisha, you know? But akija pale BuildHer, anaelewa, anapata kuja kusikiza, kusikiza kutokana na wengine wale ambao washahitimu, wanasikiza kutoka walimu, wanasikiza kutoka kwa employer.
Washapitia.
Ndipo mindset inaanza pia kubadilika. Hii pia inatusaidia kama BuildHer wakati mama atakapomaliza ile block ya kwanza ya 4, kumbuka sasa anaenda ya pili ambayo ni kazi, labda ataenda mbali.
Yeah. Yeah.
Mimi kama bwana, tuseme mimi ndo bwana ya huyo trainee, nitajua ya kwamba bibi yangu anaamka mapema kwa sababu anaenda pale fulani, ama amekuja amechoka kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ulikuwa ushaelezwa. Ama mimi mzazi nitaelewa mtoto wangu yenyewe hii weekend ya yuko kwa sababu anaenda kazi pale fulani. So that activity is very key for us. So we call it BuildHer Family Day, ambapo kila trainee lazima apitie.
Family Day. Anakutana
Apitie.
And then we have other activities.
Aha.
Kama saa hizi, hii Ijumaa ambayo inakuja, ambayo ni 31st.
on that.
Yes, this Friday we invite all of you.
Yes.
Wewe ambao uko Mathare, uko Korogocho, uko Dandora, uko Babadogo, uko Githurai, uko Nairobi, tafadhali tunaungana pale Mathare Kiboro Grounds ama Austin, kuanzia saa 2 mpaka saa 10.
Yes. 35.
Hii activity inaitwa Career Day na ni ya kwanza hapa Nairobi katika mitaa yetu.
Okay. Career day.
Wow.
Hii Career Day ni ambapo tunaleta mashirika wenzetu ambao wanafunza pia kazi ya mjengo ama kazi zile zingine. Wanakuja, wanakuwa na opportunity ya kushowcase whatever they do, whatever they train. Wewe kama mama ambaye uko pale mtaani, tafadhali kuja uliza maswali. Uliza kama ni shirika la plumbing, kwa sababu tutakuwa na several tents.
Yeah.
Kila tent itakuwa na shirika fulani fulani tofauti. Kuja uliza maswali. Kutakuwa na wakati wa training. Tumeweka kando hiyo wakati hapo hapo katika hiyo venue. Na kuna pia display. So our peer NGOs, they will come also. Wale tunafanya nao.
Partners.
Yes.
Nice.
So utapata partners wale wana provide legal services watakuja, wale wanapatiana health services watakuja. So hiyo ni kuongezea ujuzi katika hii yetu ya construction.
Ujuzi.
So itakuwa pale ni open for everybody. Tunawaomba tafadhali, being the first one in Nairobi and the big one.
Wow.
Tulifanya kidogo ambayo ilifanyika Korogocho, but now we want to involve a larger group. So tafadhali ukiwa palipopote Nairobi, uwe mwanamume, uwe mwanamke, umekaribi, it's not limited because sisi ndio sisi BuildHer
Oh, so si limited to women.
Mna train women, but
tunafunza wanawake, lakini wale wanaokuja pia wana train. Unapata institutions zingine kama kuna ya Kilifi ambayo ina train wanawake na wanaume na ina train
Oh.
Okay.
maneno ya plumbing. So unaona sisi hatujafikia kutrain plumbing, lakini mimi kama labda niko pale mtaani natamanigi kufanya plumbing, kuja ulize
Kufanya plumbing uko na chance.
Pate maswali, ulize maswali.
mimi, nikifanya hii training naweza pata kazi wapi?
Kutakuwa na
Naweza pata pesa per day ni how much?
Nice.
Kutakuwa na keynote speakers ama watu watakuwa wanaongelesha watu?
Yes. Yes.
Ah.
Tutakuwa na keynote speakers, especially wale wana deal na maneno ya construction. Watakuja watatueleza katika construction ni nini hasa challenge yetu tunaweza face na tunaweza aje succeed katika construction. Kama last time, ile wakati iliyopita tulifanya mini hapo Korogocho, tulikuwa na director wa NCA. He
Oh.
Okay.
came there and he was very supportive na he gave us a motivational speech whereby wale wanawake walikuwa wametoka Korogocho na wanaume, they really appreciated.
Wow. Motivation. Wow.
Yes.
So 31st Mathare Kiburu Grounds for
Yes.
Watu wasije,
Career Day. Watu
Watu waje,
munasikia, musije.
wasi
waje, waje kwa wote, come one, come all.
wa mama, wa babas, ma uncles, ma aunties, everybody, everybody.
Musije nyinyi wote, mukuje.
The 31st ni Friday, ni hii Friday.
Ni Friday.
Hii Friday by the way.
Kwa hivyo tuko na kesho na kesho kutwa, alafu
Na Thursday alafu Friday.
Nasikia watu wafue nguo. You have time.
Zitakauka hata mazi, hata kama kunanyesha zitakauka.
Hata kamvua kamepungua. Janyesha tu the last 2 days bana.
Yeah. So watu tupatane Kiburu Grounds, Mathare.
Fueni. Manze.
Hapo karibu na ni number 10. Yes.
Number 10.
Juja Road.
Juja Road hapo sawa.
Alafu tuna activity ingine ambayo ilituweka kwa limelight, ambayo hatukuwa tuna expect itaturn kuwa kubwa hivyo. Tunaita Women Fundis in Construction.
Women Fundis in
Women Fundis.
In Construction, WIFIC.
Construction. Wewe, ebu fafanua.
Haya, Women Fundis, ukiiweka kwa hizo initials ni WFIC. Women Fundis in Construction.
In construction.
So tulikuwa na Women Fundis in Construction Conference. So si zilikuwa mbili by then.
Oh.
Last year it was our first one.
Ah, yes, tumeona nilikuwa na watu wengi.
Ilikuwa na watu of uliona, it had over 600 women.
Ilikuwa imejaa.
Wow.
So what we did, we brought in our alumni.
Wow.
Kumbuka tuko na alumni.
Watu wame
Tukaleta the county government, and we really thank the deputy governor. Alikuja na tukakuwa na State Department PS, PS Hinga wa hii times alikuja na tunamshukuru sana kwa sababu alisupport wanawake, anaelewa kazi ya wanawake.
Ni huyu deputy governor wa hii time ama ni deputy governor wa Ah, nice. Nice. Nice.
So through county government tuna support, tunashukuru nani deputy governor.
Yes.
Pia the State Department, the PS came
The PS for labor ama
for wa housing, yes, wa housing, PS Hinga.
housing. Ah. Oh man. Amazing, amazing, amazing.
We really appreciate. Tulikuwa na watu wa NCA. We had partners from our peer NGOs, and we had community also, our community partners. We cannot forget our community because hao ndo wametusaidia kupata hawa wanawake.
Wow. Hao watu wote walienda Naivasha, si ndio?
Kabisa.
Tulikuwa Safari Park.
Au Safari Park, Nairobi.
It was a one day's event. We were at Safari Park where we gave a platform to women, our women who have made it, to come to talk to other women.
Oh, to mentor, kinda.
Yes, to mentor. And then we had other women. Kuna wanawake wako katika hii construction ya hii sekta ya construction, lakini hawako wameendaga through hiyo formal, yes, but wamepenya na wamepenetrate.
So, wako na experience. Training,
So walikuwa wanakuja kuwa motivate. Tulikuwa na employers walikuja kuongelesha wanawake on what they look out for women, because women are less. Tukiongea maneno ya percentage, unapata katika Kenya yetu we have only 3% of women in the construction sector. Imagine hiyo ingine 97.
Hiyo namba ni kidogo. Where are these other ladies?
Hiyo ni kidogo sana. Yeah. Mwanawake mko wapi? Jitokezeni.
Wow.
That is amazing. That is amazing. So those are the partners and the activities that BuildHer engages in to make sure that at least, apart from just training, kuna other things that you can be able to gain.
Yeah.
The one thing that nime like the most is you're involving the support group of these ladies. Kwa sababu, yeah, when you talk about the culture, unajua kuacha bwana yako home, maybe hata nyi wawili mlikuwa jobless, alafu wewe ndio unaenda job. Yeah, we know kuna watu hata wanakataa, bibi yangu hafai kufanya kazi,
Mzito
Bibi yangu atafanya hizo makazi za mjei, unaenda kuniaibisha, hii kazi inanga pesa.
wanaume. Ya wanaume.
So changing that mentality, you need to keep up with BuildHer. The website is buildher.org, right?
Yes.
Nice.
Yes, so make sure you go ahead and check it out. They have actually a very beautiful website, manzi, very colorful.
Beautiful website.
Thank you.
Mimi niko na swali.
Nice.
Yeah.
When we talk about women, unajua tuna empower women and it's very nice to empower women. Is there a point in where after you guys have grown even bigger, and we are wishing you by the to grow biggest, eh? Is there a point where we will now say, aya, sasa pia tujaribu kupatia hawa wanaume certificates?
True. Hata hiyo swali, kuna mtu ameuliza hiyo swali.
Ama you guys will concentrate on women?
Steve ameuliza hiyo swali, same question.
Because the other time we were having an interview here with a mental health practitioner, na kitu alikuwa na insist on is as much as we are building the women, tusisahau hawa watu wako na ndevu.
Yes, yes, yes.
So I want to know if you guys are looking into that. It doesn't have to be in the near future, but is there a time when you will now say, okay, we've empowered enough women na tunaona mabwana zao pia wanataka kazi.
Yeah.
Their brothers also need jobs, and what you guys are doing, kuna certificate, which means si lazima uende kwa hizi mamjei tu ziko hapo next to your home where hata ukiumia no one cares.
Yeah.
Yeah?
Yeah. Thank you. For us as BuildHer, as I had said, is her. But that's a question that always likely, always comes up. And we appreciate and acknowledge, because currently in the current society, you find it's like most, it almost seems like everybody talks about girl power.
True.
But as BuildHer, we acknowledge the fact that we consider men also need to be empowered.
Amen.
And that is why when we talk about bringing the women in the construction, we are not bringing them to remove the man from the construction
The man.
It's to bring a balance.
sector. Yes, we are coming to bring on board the women to complement, to do what? To do together, to work together with the men, not to remove.
Work together.
We cannot say we can do better or we can do together, because when we do together, we'll go far.
True.
True.
So when we come to talk about will BuildHer one day change its name to Build Him
Him.
To build them.
or Build Them.
Build them.
Build all.
I'ma build us.
So what we can say, as much as we are building her, we also build them. So we build them through other partners, like the groups that I'm talking about. You find mainly their own, their career.
Oh, for the like the ones who are coming in for the career day.
An example, let me pick on Career Day. Career Day, we've ensured we've brought in institutions that work with all genders. So you find we are really mobilizing for the boy child to come for that career day, to be able, as much as probably it will be in our time, a long time, a long goal. For now, the man, wewe ambao uko mtaani, come, kuje usikize what these other institutions have to offer.
Oh, wow.
Us as BuildHer, we are giving you a platform, an opportunity to interact with others.
Nice. With them, nice.
And then for as BuildHer with the government, we are trying to raise, to talk about policy that covers everybody. As much as we are women oriented, but we also perceive men important as well.
Yeah. Amazing.
Yes.
Amazing. A few more questions.
Kabisa, uko na swali?
Kuna few more questions zimetumwa hapa. Nitazisoma zote uzijibu somehow. So the first one, nauliza kama in the future mna consider kufungua other branches.
Yes. Yeah.
The next one inatoka from Benta. Benta Waruguru anauliza if kuna age limit ya kuapply, kama juu kama kuna ceiling, kuna age mtu anaweza ambiwa umezeeka sana.
Ukizeeka unaambia you're too old for this.
Yes.
Yeah.
Aya, Linda au Linda si question anasema ana appreciate you for breaking glass ceiling.
Yeah.
Yes.
Thank you. Thank you.
Na kuna mtu mwingine anauliza hapa kama mtu anaweza apply online.
Okay.
Yes.
Okay. So let me start with the first one.
Yes. Let me go straight forward. Yes, that's our plan. Because as I had said, we started our doors, our classroom doors opened in 2019, but we've been having requests from all over.
Yeah.
When people hear about us, they request us. So that is in the pipeline. We are planning, we'll move, we'll scale up.
Oh, pipeline. Nice.
Yes, we'll scale up to other counties.
Wow.
So probably in 2 years to come, you will see us probably in Mombasa, Kisumu, Machakos.
Amazing.
Those are the,
Ah, vile inafaa.
Amen.
yes, yes, yeah.
Na ifike hiyo ndoto ifike.
Yeah, manze.
So that is what we are planning.
Sure.
And then for Benta, thank you for your answer. The age limit, as I had said, we start from 18. What I can say, we started with an age limit, but some women showed us, we proved it.
They can do it. We can do it.
Yes, they proved us wrong.
Hey. Hey.
We started with one who was 40, then another 45.
Wow.
Then now we have a trainee who is 60-year-old. She is doing,
Ah, yeah, yeah.
60 years old.
yeah, you should see her.
You don't say.
You should see her when she's doing the tiling work. She's very good. Those are women who are already, they know what they want in life. So the age limit ni wewe ujitume. Unaweza kuinama, unaweza panda ngazi, you know.
So evaluate yourself.
So we say, yeah, yes,
If you feel you have the power, the willpower and the strength to do it, apply.
yes, apply. So we say 50, but this woman has showed us otherwise.
Age is just but a number.
We but a number. And you see, labda ye maisha yake yote ameishi akisema saa mi naweza fanya nini na maisha yangu, but saa hizi mpaka weekend anaenda na anapata senti zake, na unaona hakuwa anapata kitu kaa hiyo.
Imagine. Wow. Wow.
For Linda, asante sana for appreciating us to breaking.
Amazing feedback. Yes, amazing feedback.
Yes, that's amazing feedback for breaking the ceiling. We appreciate even people like you to go out there, talk about it, talk to your sisters, spread the word.
Spread the word.
That is the word. And then the last one is application process.
Yeah.
So what we do is we have a way that you can apply through hello@buildher.
Hello at Build Her.
At Buildher. Yes, hello@buildher.org. Or you can give us a number that I'm going to share with you.
Okay.
So what you need to give us is a name, your name, your area, your age, and your interest, and how you came to know about us. Those are 5 things.
Yes.
So tunaanza wakati unatuma tujue jina yako, mtaa yako ni gani, miaka yako ni ngapi,
So tujue jina yako. Mtaa yako ni gani? Unataka kufanya nini?
unataka kufanya nini. Kumbuka zile tatu, Moja ya hizo, na nani ulijuaje kuhusu Buildher.
Ulijua aje story? Yeah, so it's very simple, manze. It's very simple. Those are the only details that you need for you to be able to apply. Make sure you have that information. Of course, niko sure hujasahau jina yako. Huwezi kuwa umesahau jina yako. So make sure you check them out, by the way. Buildher is helping ladies fit in the construction business, previously known ama previously thought to only be a man-dominated career.
Yes. That's true. Yeah.
Na hiyo ni uongo, by the way.
Yeah.
These ladies have proved to us that indeed they can do the same things that wanaume wanafikirianga wanaweza fanya.
A 60-year-old woman anaenda mjengo.
At 60 years old, manze, finding yourself a career, that is just amazing.
Wow. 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 Nice.
That is amazing.
Let me ask, kuna another story yenye pia wewe imekukatch, a woman mwenye amekuja for training yenye ilikuguza personally ukaona yenyewe huyu ni against all odds?
So naweza sema aki, there are so many stories.
Yeah.
There are so many because every day hata unapatanaga na mtu hapa anakuambia, mwalimu, mimi pali hii training imenifikisha, singeamini. Let me give the recent one because there are so many. Like yesterday.
Yeah. Yeah.
Yesterday, I forgot to talk about another activity that we have. Not yesterday, the day before yesterday, yesterday.
Sunday.
Nini on was it man or Friday? Sorry, on Friday we have an alumni engagement where the people, the alumni come and share.
They come back and
So on Friday, I had a lady who had given up hope.
And she was living in Mathare. What she was telling us, in her life, she had tried to sell gazeti. Gazeti siku hizi zinachapwa juu na social media.
Sorry.
Mm.
Akajaribu kuoshaga vyombo, ikamlemea juu anajaribu kwenda across Eastleigh, apati vile anataka.
Mm.
So aliposikia na mwenzake ati kuna BuildHer, alikuja, alileta mwenzake actually. So mwenzake akafanya interview, yeye vile alikuwa amekaa hapo chini akasema, juu siku hiyo siku ya kwanza watu wako wana apply, akasema aji apply.
Yeah. Mm.
Akaingia interview.
Mhm.
Kuingia akapita. Kimchezo anashindwa hii ni nini, akapita.
Mhm.
Akaanza training ya carpentry and joinery.
Mhm.
Kimchezo mchezo akamaliza 4 months, and she's a mama, ako na watoto na
Yeah.
Wow.
ana wajukuu.
Wow.
Alipomaliza akashindwa, sasa mi nitakaa nyumbani na hii skill. Akatoka, unaona hii njia ya Huruma, akatoka akasema after 2 weeks akasema, hebu niende nitafute, si mwalimu aliniambia mbao ni mbao.
Uh-huh.
Alienda kutafuta huko kwa makofin, huko wanatengenezaga coffin.
Mhm.
So alipoenda wale wazee wakamcheka, sasa wewe unaweza fanya hii kazi? Wewe unaona mwanamke yote hapa? Akasema ni jaribini.
Nipeni muone.
Nipeni nione, muone.
Mm.
Yeye mwenyewe akajaribu, akapatiwa I think siku 2, akatoboa.
Mm.
Hey.
Wakamwambia haya, kuja kesho. Hivyo ndo alianza.
Wow.
Wow.
So aliniambia kitu ya kuchekesha. Mimi kwa familia yetu, mamangu, nyanyangu, hakuna mtu ashaisalimia rais na mikono.
We?
So juzi kulikuwa na function ya affordable housing, groundbreaking.
Mm. Yeah.
Tuliwaona hapo.
Mm.
The president had come.
Mhm.
And when he came, we had our women had gone there, and we wanted to showcase. We had been invited by State Department of Housing.
Mhm.
So we were showcasing what we had. So when he saw her, he came to her booth and asked her, what do you do? And greeted her. She's so excited, the whole family, hata ushago, wanamtambua kama yule mama alikuwa na rais.
Right.
So unapata amesema anaanza biashara yake.
Mwa. Mm.
Anasema kitu hajaianza biashara, hajaifikiria kwa mind yake anaweza, anataka kuanza biashara hiyo.
Anaweza anzisha biashara.
Wow.
So ni kitu alikuwa anakaaga home, lakini sasa anasema akili yake imefikiria, imepanuka.
Imefunguka.
Ni mingi sana, hata
Wow.
Mm. Mwaka wa kupanuliwa.
unapata wengine ni contractor.
Contractors.
Wengine ni kasichana kadogo kameanza, anaanza kwenda site, alafu amefanya vizuri, kesho supervisor anamwambia si uniletee watu, analeta watu watatu, mwisho anaona si pia mi naweza.
Mm.
Tulikuwa na case study, bado nasema za Friday juu ndo recent zinakuwaga mingi sana.
Mm.
So yeye ameweza kukua na watu, anaenda nao mpaka nje ya Nairobi.
Wow. Wow.
Anachukua watu watatu, wasichana wa BuildHer, wanaenda Machakos, wanafanya wiki moja, wanarudi.
Amekuwa for woman.
Yes, and then another unique thing I'd like to mention, we also train refugees.
Hey.
So a case study is like a refugee, a Congolese we have on board.
Wow. Amazing.
She's an alumni.
Mhm.
Imagine with all the stress ile alitoka nayo Congo, amemanage kutrain 12 months.
Congo.
Amefanya kazi yake katika site, amefanya katika workshop, saizi yeye ni contractor.
Wow, amazing.
Hata uwezi, tukimjaribu kumpigia simu, tafadhali kuja utusaidie, because we have a builder workshop, a
Amazing.
Yeah.
builder shop where zile vitu zimejengwa za carpentry and joinery tunaziuza, ambazo hiyo pesa inarudi back to the training program.
Mm.
Yeah.
So yeye saizi hatumpati, yuko busy, yeye ndo mdosi yuko. So we really appreciate and hope the rest will be like that.
Mm. Kabisa kabisa, those are testimonials za watu ambao wamebadilisha life just because they decided to take a chance on themselves, si ndio? So I don't know what you're waiting for. You need to head on to BuildHer pale kwa website yao, buildher.org. Check them out manze, watafute. You said there's a number that you're going to give us.
Yes.
Tusaidie na hiyo nambari tafadhali.
Tafadhali.
Okay. So unaweza piga 011
011 23 84
23 84 17 2.
17.
2.
That's right. I hope mumeipata. That is 0112384172. So hii namba mtu akupiga nani ana receive?
Hii ukipiga itareceiviwa na staff wa BuildHer.
Alafu atakuguide through the rest of the processes.
Atakuguide through what you need to do.
And it's a very easy process. All you need to do is make sure you know your name.
Yes.
Sawa sawa, jua jina yako, jua miaka yako, jua unaishi wapi, kunaitwa aje, alafu ujue ulijua aje kuhusu BuildHer. Sawa sawa. Just very simple details and you're good to go. www.254.radio ama www.twitch.com for those of us who are watching live. This right here is the Quorum Show. The boys are in the building and we are hosting the show with Esther from BuildHer. Of course, today is Tuesday, we meaning we are empowering women bana. Ama vipi? Any more comments that you want to read?
Comments kadhaa. Well, nina Kaguri Maimba.
Yes.
Anasema anatupata all the way from Lamu.
Aish kabisa, huko baharini.
Thank you, Kaguri. Yes. Maggie Willy, thank you for tuning in to the Quorum Show. Anasema big up BuildHer.
Big up yourself, Maggie.
Yeah, big up your BuildHer. Naona Jackson Mwangi akiwa tuned in from CBD.
Aish.
Ako Kanairo katikati. Yes, thank you for tuning in. Asante kwa kusikiza. Otis John anasema enyewe women are breaking limits. They are, bana.
Manze. Ah, Otis kabisa.
Mimi kwanza wa 60 year old ameni motivate bana.
Na saizi oh, we.
Hey.
Mimi nimekuwa nikifikiria mjei na gopa, alafu mtu wako 60 anapiga mjei.
Anasema hii kitu naweza.
Mtusilalishe, by the way. Don't sleep on yourself.
By the way, don't. Yeah.
Yo man, that's amazing to everyone who has commented.
Yeah.
Unajua na maswali kaa zote.
Yeah. Thank you, thank you, thank you.
Big up yourself. Keep those comments coming. Keep your questions coming. Request your music. Ama vipi? It is the Quorum Show.
Yes.
Esther, sijui kama kuna kitu tumesahau kuongelelea.
Akona kitu.
Uko na kakitu?
Always, yes.
Fungua roho, fungua roho.
So wasikilizaji, nataka kuwashukuru hata kwa kutusikiza, kuchukua muda wenyu kutusikiza.
Yes.
True.
So ile ningelitaka kumalizia nayo ni kwamba tuition yetu ni free kwa sasa. Kwa kawaida ukienda hiyo training tunafunza, yes, it's free tuition fee.
Way. Free of charge.
So it's like a scholarship. So ukienda shule za kawaida unapata hiyo miaka 2 unatumia over 200,000. So for now it's free. What you are required to pay is the tuition fee, it's the registration fee and the NITA exam.
The registration.
Kwa sababu ni vizuri pia wewe ufeel umechip in, eh? Na ndo na ule ambayo anakusupport afeel yenyewe you are
Yeah.
You're committed to.
committed. So for now, lakini as we go for in 2 years time, we'll have a partially co-funded model with you, and because tunaelewa unatoka background gani. So in 2 years time watu wataanza kulipa, lakini a moderated rate.
Wow.
So for now, take that chance.
Take the opportunity right now. It's completely free.
Yes.
You only need to pay a registration fee of 2,000.
2000 and the NITA fee.
Na NITA ni
NITA fee kuna ile ya 5000 ya NITA na ya station na material ambazo zinakuja 2500, yote inakuja 7500.
Wow.
Ah, you see? So na hii pesa inaweza lipwa pole pole.
Unakuja, ndiposa tunasema ni vizuri ukuje ujieleze juu tunaelewa situation yako.
Yeah.
For registration unalipa upfront, but for NITA, kwa sababu utafanya after 12 months, you can come within the 4 months, the first 4 months you can pay them.
Time.
Utafute ka plan kakulipa 50 bob kila siku.
Yes.
You heard?
Amazing.
Yes, sir, manze, BuildHer, the first organization, by the way, that I have learned of that is trying to make sure that the construction industry is not male dominated. Kwa sababu hapo ndio mashida zinaanzia. Unapata wanaume hawajali bana. Ikifika ni choo inakaa hivyo fogodhare. Watu wanapita kwenye wanataka kupita.
Watu wengine wanaruka kutoka second floor wakitembea.
Watu wanaruka kutoka second floor wakiendea mawe. You know, rogue men, rogue men. I don't know. We need to have it balanced, by the way.
True.
Bring the touch of a woman up on.
The femininity, the softness.
Yes. Ndio hata watu wafue kabuti. Unapata mtu anapiga mjei 5 years hajawahi fua.
1 year.
Kiatu yake ya safety haiko safe. Iko na mashimo.
Yes.
So that's why we need to make sure that we empower those women. And by the way, ukiangalia saizi, guys are complaining hakuna jobs. Guys are complaining maisha, oh, imekuwa ngumu, vitu ni expensive, we don't know what to do. Buildher is here to try and alleviate hizo suffering, right?
Tuandamane.
So thank you so much for what you're doing. Thank you so much for coming through.
Thank you.
Yes.
Keep on keeping on. Endelea kusaidia hawa wanawake, and just grow and grow and become bigger. And I hope to see you now become worldwide. Mpatie wazungu kazi ya construction, tuone venye wataihandle.
Thank you Biko sana.
Yes.
Asante. Hata nilikuja na mwenzangu ambaye anaitwa Ali.
Yes.
Alice, thank you Alice for coming.
Alice, akuja Alice, tu karibia mic.
Alice, karibia microphone. Karibia, karibia, karibia mic.
Alice ameanza kutupea excuse.
Sema ako na tonsil.
How are you doing, Alice?
I'm doing fine.
Hey, sawa sawa. Ebu jiintroduce.
I'm Alice and I'm coming from Buildher. Tunafanya kazi pamoja na Esther.
Nice. What do you do at Buildher?
Yes.
At Buildher, I'm the Community Development Officer. I'm supporting Esther in the department.
Ah, kabisa kabisa. So you guys are doing an amazing job. Muendele hivo. We will try and also talk about this to the women that are in our circle. Sawa sawa, and continue pushing you guys. And whenever you guys have any milestone that you want to share with us, any news, this is now family. We always say here, once you go Quorum, you can't go back.
Yeah.
You now family.
True, true.
So Buildher is doing amazing. Thank you. Asanteni sana to all the founders.
Thank you.
Aish. Muendelee hivo, muendelee like that, like that way. Ama vipi? Yes, sir. So
Asante sana Biko.
Yes.
Asante sana sana.
Thank you for asante.
Twashukuru Buildher family inawashukuru.
Asante.
Inawashukuru, tutashikana pamoja katika safari hii ya kuhimiza wanawake wanakuwa empowered, pia wanaume.
Yes, I.
Unajua ukiempower mwanaume pia mwanamke umeempower community nzima.
Umempa mwana generation mzima.
So asanti pia kwenu kwa kupatia wanawake platform ndiposa wainue pia wenzao.
Generation yote.
Nice, amazing.
Asanteni.
Amazing.
Kabisa kabisa. We're gonna play Pale Pale by Size 8. Na ni yule Size 8 Reborn. You need to make sure unasema hiyo. Si Size 8 tu.
Si ule wa kwanza.
Si ule wa huu mwingine amezaliwa upya. So that is the one we are talking about. Pale Pale, dedicated to all the alumni wa Buildher.
Build her.
Hauko mahali ulikuwa. You might not be where you want to be right now. Am I preaching?
Amen. Tuma sadaka.
Oh, but yes, you're going to get there. You know where you want to be, you are.
Yes.
And if you are where you don't want to be, move. Tafadhali, songa. Just move. Sawa sawa. Pale Pale coming out by Size 8, dedicated to all the alumni and everyone who has actually enrolled, kwa sababu your life is now changing, by the way.
True.
Yes sir, right here on www.254.quorum. Wongo, it is www.254.radio.
The radio.
Mkinisikiza mutapotea.
Yes, tuambie bye, tuambie kwa heri Esther.
Na usalimie watu,
Okay.
Wawili watatu.
peana salamu.
Tuma salamu.
Hazikuangi za Waluhya peke yake.
Tuma salamu.
Tuma salamu.
Salam. So, salamu yangu ya kwanza natumia timu yote ya Buildher.
Yes.
Tunasemaga Buildher tujenge pamoja.
Tujenge pamoja.
That's our slogan.
Kabisa,
Ya
Nice.
kabisa.
pili pia trainees wetu, artisans wetu, alumni, wanawake wetu, tunawaenzi
Wow.
Yes, I.
nyinyi. Na community zetu, partners, alafu na mama yangu of course, Eunice Wanjiru ukiwa pale Ruai.
Yes. Ay.
Eish.
Big up.
Big up yourself.
Hiyo sasa ni kusema upike kitu ama ucheze kama wewe.
Na mara ala wakiwa na Christine.
Nikisalimia mama yangu kwa radio, nataka gift bala.
Very fast. Very fast.
Nataka nipate chapo imepikwa home. Yes, manze, that was Esther for you hosting the show right here with us on the Quorum Show.
Asanteni sana.
Amazing, amazing. We have like 15 minutes to go, so we're going to go for a short music break, and then when we come back, we tell you what we have prepared for you tomorrow. Ama vipi?
Yeah.
Yes, sir. Size 8 coming up.
Oh, yeah.
This is Jason.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi. Yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishahama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama, mimi nishazama.
Yes, I waambie. That right there is Mercy Masika. All right. On www.254.radio. Tumewaambia about BUILDHER, so it is upon you now to take it and go ahead and just look. And by the way, look them up. It doesn't hurt to find out more about what they are doing. You might know someone. It doesn't have to be yourself. You might know someone who is interested or who might get some assistance.
True. Hata in the future unaweza kuwa na mtu anakupigia mastori, unajua mimi life yangu, and you'll know what to tell them. Unaweza ambia, hey, you can get a skill, a technical skill Mahali utakuwa unalipwa after 4 months utakuwa ushaanza kupata twako bana, na unasoma bado.
Ushaanza ku earn. Ni job ni shule gani hiyo ushaisikia iko hivyo, by the way?
Shule gani? Hakuna.
Kali, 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 manze. Every Tuesday, empowering the women right here on the 254 on the Quorum Show, www.254.radio.
Yeah. Yeah.
We had Esther, and that was amazing, manze.
Waikuru, yes.
Now, we want to wind up the show. We have only a few minutes to go.
A few momentos.
But sijui niseme nini. I feel like tumedigress, tumeongea kila kitu tunaweza ongea. Mi na feel ni kama nimemaliza.
True. True.
Mission accomplished today, ama vipi? To everyone who tuned in, to everyone who listened to the show, we want to say thank you.
Yeah.
We want to say keep it Radio 254, because coming up, the biggest name in radio industry, Mr.
Kabisa.
Rekonyo Moses, will be stepping in. Of course, tomorrow is Wednesday. That's when we also talk about the mental.
Mental health, yeah. Na tutakuwa na a psychiatrist tomorrow.
Yes, we will have a professional certified true, si hawa wa self-proclaimed
Yeah, yes. Waimboa psychiatrist hawa wa Instagram na TikTok, hao watu wa kutuambia the future, the light at the end of tunnel, si hao.
mtu hawa kuandika quotes kwa status za WhatsApp.
Yeah.
Hapana, we will have a real one tomorrow. So make sure you tune in from 2 all the way to 4.
True, yes. 4 PM, yeah.
Sawa sawa. The Quorum Show will be live kama kawa, kama dawa.
Watu wa Boiler Room, tupatane Boiler Room leo.
Watu wa Boiler Room, by the way, itakuwa ngori.
Day one. Yeah. Yes.
Make sure you check it out, manze. Make sure you check it out. Ni saa ngapi?
Now pull up, no pull. Leo jioni, starting a few hours, 7.
Sawa. You heard?
Yeah.
Msipoteze nini, msipoteze viewing time.
Kabisa. Unajua Njuki ya Kiru na Telo Wangeshi watakuwa huko waki have conversation about Kenyan music, the Kenyan art scene, unajua.
Mkiwatch vitu hazi make sense. Na Tela.
Yeah, so be sure fika hapo mapema. Na ukituona huko tafadhali usitusalimie. It's not today. Leo tutakuwa tunaongelelea Kenyan music. Yes. And that's about it.
Yes, sawa manze.
Ninacheki watu kadhaa wametune in.
Ebu wataje taje ndio tuende as we wind up.
Let me big up a few people. Ninacheki Brayo, thank you for tuning in. Brayo ako Machakos, Machambo Tole.
Watu wa Machamba Tole.
Macharia ako tuned in from Kahawa West.
Thank you Mashamba Taria.
Big up yourself. Immaculate anasema amesikia hiyo story ya Buildher na imemempower.
Amen.
Anasikia enroll bana.
Enroll manze, si ati enda ubuild, enda ufanye mjei.
Immaculate enroll. Yes. Yeah, build, build, build bana. You know, usishinde kusema ati hakuna kazi na unajua.
Ati hakuna kazi, hakuna kazi, kazi iko.
Let me tell you, kwanza mwanamke akifika mjei, ai mimi napea huyo mwanamke kazi very fast, kama kazi ni mimi napeana.
Kwa sababu wataifanya diligently.
Oh, atafanya diligently. Na sitasikia nusu ya simiti ilienda.
Imagine.
Kokoto sijui.
Chuma ulikuwa umemtuma Y12 alibuy Y8.
Oh, guy, guy, guy. Na pesa za juu akafunga kwa mfuko very fast.
Ai, akamaliza hiyo story, akamaliza hiyo story. So that was amazing, manze, a beautiful show.
Yeah.
Thank you to everyone who's kept us company. Kuna watu wengine wame comment.
Ninacheki watu wa side ya FB.
Aha.
Watu wa side ya FB, naona Big Red Ray. Naona Snowcone.
Aha.
Ninaona Josh. Ninaona Catherine.
Yes, I.
Katheri Wakio.
Usijiume ulimi bro.
Kai. Ni Catherine haina N.
Ka 3.
Yes.
Katatu. Kama mura tatu.
Wakio. Yes. Kathiri Wakio. Thank you for tuning in to the Quorum Show. Thank you Ngware Edward ukitusikiza from Kibera.
Hey, kabisa.
Yes. Ninaona Khalif pia, ninaona Wayne, ninaona Don, ninaona mtu anajiita supu ya jaba.
Eish. Wacha mchezo wewe.
Jaba juice.
Huyo sasa ndio ameattain higher self. Kama wewe ni supu ya jaba, you are the most highest.
Yes, supu ya jaba. Yes, huyu ni jaba juice. Jaba juice any day. Yeah, ninaona King, ninaona Tani na ninaona Romy.
Yeah. Amazing, amazing, amazing.
Thank you for tuning in to the Quorum Show. Asanteni sana.
And many more, manze. Very many of you tuned in.
Thank you.
We cannot read all your names and your comments, but we appreciate and love you.
Thank you, thank you.
As always, as we wind up, ile kitu si huambia, make love, be love, speak love, spread love, give love, receive love.
Very much. Do love. Spread it.
It's all love.
Buy it. Loan love.
Kila kitu love.
Love coequation.
Tunawapenda bure, bwerere, zero, zero, nothing.
Zero.
Hakuna zero peke yake. So take care of yourselves.
Kabisa.
Let's meet tomorrow, 2 hadi 4 with our psychiatrist. Tuchambue akili zenu tujue what is going on inside that brain of yours.
What is wrong? Kwanza hiyo yako hiyo.
Kwanza hiyo yako.
Hiyo hiyo.
Hiyo yako hiyo.
We, hebu fanya hivi.
Unasikia nini ukitingiza kichwa?
Tingiza kichwa.
Unasikia nini?
Si unasikia kitu ina flow huko ndani.
Nilikuwa naambiwa na madhangu nitingize nisikie kama ni uji.
Kuna uji.
Unasikia uji?
Hivyo wanakuambia unahitaji psychiatrist. You need help.
Ukitingiza kichwa usikie hakuna kitu, inamaanisha kuko empty.
Yes. Yes, you need help.
Ukitingisha usikie kuna maji maji, ni uji.
Yeah.
So sijui unafaa utingize usikie aje ndio ujue uko normal. But yeah, we will talk about it tomorrow. Sawa sawa. The Quorum Boys out are here, and I'm going to be leaving you with Coming Home by Nameless.
Kabisa.
Hii ni ya
Watu wana miss kwao.
watu wana homesick, people who are listening in from the diaspora.
Oh. Yeah, watu wa diaspora.
Yes, yes, wamesema wana miss home, wana miss kukua mtaa.
Yeah. Watu wa Canada ninawacheki huku na watu wa Qatar.
Manze, watu wa Yemen, watu wako Abu Dhabi, akina Kemani, big up yourselves by the way, and thank you so much for keeping us company and spreading the word.
Watu wa Yemen. Yeah.
Tunasikizwa majuu sana na ni kwa sababu ya hiyo mapenzi ya bure, si ndio?
Buddha.
So Nameless is coming home, or anawatuliza for those of you who are far away.
Mkienda home. Musikie feeling ya nyumbani.
Na wenye wanafanya away game, for those who know what I'm saying, away game.
Yeah. Yes.
Are you missing home ama unataka kukaa huko?
Hapo sawa. Na alafu tutume salamu kwa our brother Teddy Trevor Peters akiwa diaspora, huko diaspora ni mbali sana leo.
Akiwa diaspora. Ameshindwa.
Flight hakukuwa leo. Ni flight.
Ay, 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 ay. Ama kulikuwa na jam ya hewa.
Ni labda kulikuwa na flights nyingi zinaenda ama sijui.
Big up Plotna.
Yes. Big up yourself.
We are here, we are here.
Love.
Manze.
Goodbye.